Sauti yake Mtakatifu Lucia yaipamba siku ya leo kwa maneno mazuri yasemayo, wale wenye moyo safi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Leo tarehe 13 Desemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Lucia mfiadini. Lucia alizaliwa mwaka 283 huko Sirakusa, Sisilia, katika nchi ya Italia. Wazazi wake walikuwa matajiri. Baba yake alifariki wakati Lucia akiwa na umri wa miaka 5 tu. Toka akiwa mdogo alidhamiria kutunza usafi wa moyo kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Mungu na kuishi kibikira. Mama yake Eutikia hakufurahi alipojua mipango ya mwanaye. Hivyo alimposa kwa kijana mmoja tajiri aliyekuwa mpagani. Pengine Lucia alitegemea labda angeweza kumwongoa mumewe kama Mtakatifu Cecilia. Eutikia, mama yake Lucia, alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kutokwa damu. Siku moja Mtakatifu Lucia akiwa usingizini alipata maono akiongea na Mtakatifu Agata. Katika maono hayo, Mtakatifu Agata alimwambia kwamba kutokana na imani yake kwa Mungu na maombi yake, mama yake angepona ugonjwa wake. Basi Lucia alimchukua mama yake wakasafiri maili 50 hadi kwenye kaburi la Mtakatifu Agata kule Catalonia. Wakati wakisali kwa maombezi yake Eutikia akapona pale pale. Akiwa na moyo wa shukrani kwa Lucia, alimruhusu kuishi ubikira na kugawa mali yake yote kwa masikini. Lucia alipoanza kuwagawia masikini mali zake zote na kwa jumuiya ya kanisa, yule mchumba wake alipoona hayo, alikwenda kumshtaki Lucia kwa gavana wa Sisilia, Pascasius, kwamba Lucia ni Mkristo na kwamba amekataa kuolewa naye. Ilikuwa wakati wa madhulumu ya Kaisari Diocletiano. Kaisari aliamini kuwa ili kuleta umoja na utengano katika dola ya Roma, watu wote lazima waabudu miungu ya Roma. Kwa hiyo, ili kuimarisha dola ya Roma, Wakristo lazima waabudu miungu hiyo, la sivyo wanapaswa kuuawa. Kwa sababu ya imani yake kwa Kristo, Lucia aliteswa na kutendewa kwa aibu ili akane dini yake. Kaisari aliamuru aaibishwe kwa kubakwa, lakini hilo halikufanikiwa. Basi Lucia alipelekwa mbele yake, na alipokataa kabisa kuzitolea sadaka sanamu, alihukumiwa akokotwe hadi nyumbani kwa mwanamke mmoja kahaba. Lakini Lucia alikaa imara, wala hakuna aliyeweza kumng'oa hapo alipokuwa akisimama. Askari wakajaribu kumchoma moto, lakini hakuungua. Ndipo mkuu wa mkoa akaamuru Lucia auawe kwa upanga. Basi koo lake likakatwa kwa upanga, naye akafa. Ilikuwa tarehe 13 mwezi Desemba mwaka 304. Mtakatifu Lucia ni mmojawapo wa wafiadini na mabikira wanaojulikana sana tangu karne ya 4, na ibada ya kumheshimu imeenea mahali pengi duniani. Aliheshimiwa sana mjini Roma katika karne ya 6 na hata jina lake liliandikwa katika sala ya Ekaristi ya kwanza. Ee Mtakatifu Lucia mfiadini, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.